Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Bank Sport Federation Cup ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa KMC Complex ni mchezo wa 16 bora, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam wakipepetuana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambapo mchezo huu moja kwa moja ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na wadau wengi ambao wameweza kuanza saa 10 jioni. Fahamu kwa upande wa golikipa wa Yanga ambaye ameweza kufanikiwa kuanza ni golikipa Abu Twalib Mshery, eneo la fullback namba 2 Israel Mwenda, fullback namba 3 Shadrack Kiboka, eneo la center back namba 4 Dickson Job, center back namba 5 Ibrahim Hamad Bacca, eneo la kiungo namba 6 ni Khalid Aucho, winga namba 7 Max Nzengeli Mpia, eneo la kiungo namba 8 ni Duke Abuya, mshambuliaji namba 9 Prince Dube, eneo la kiungo namba 10 Pacome Zouzoua, winga namba 11 ni Clement Mzize. Tunaona Young Africans wameweza kuanza full mkoko leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union, lakini wachezaji wa akiba kuna golikipa Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Moses Salumu, Abubakar Sure Boy, Dennis Nkane, Faridi Musa Malikisha, Sheikhan Hamis, Jonathan Ikangalombo, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kipo dimbani leo katika uwanja wa KMC Complex kitafuta nafasi ya tu kwenda hatua 16 bora michuano mikubwa ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, ambao ukiangalia Young Africans wameweza kuanza full mkoko dhidi ya Wanamangush kutokea Mkwakwani Tanga. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa kikosi hiki cha Yanga. Kwa upande wako unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.